Ya haraka, anataka kusogelea, linaanza kukunyonya, hujaliambia, linaanza kufanya vizagazaga yake yote, haujamwambia, yani unakuta anajikuta yeye fundi, upesi aonekane kwamba yeye fundi. Kwa hiyo wewe usiyalete hayo mambo kwa huyo bosi. Sasa baada ya kukatakata kama hivyo nini, mwisho utaenda naye kuoga. Ukienda kuoga huko sasa, ukifanya nani akikuomba kule bafuni usimnyime, mpe, lakini kwa kugoma goma hivyo hivyo, mara kama umebana kapaja hivi, mara umefanyaje, mara umetanua tayari, matokeo yake mara umenyenyua kamguu, mara umefanya hivi, mara umemnyonya kidogo, kakunyonya, mara amekuingizia. Yani fanya vituko vituko vidogo vidogo tu, ambavyo hivyo vituko najua nikivifanya huyu bosi ataongeza upendo. Hapo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikumbushe wewe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba. Na leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nitafundisha staili za kutombana na mwanaume bosi. Jamani wadada, hii inawahusu, naombeni mnisikilize. Zipo staili za kutombana na mwanaume bosi. So umekutana na mwanaume mlala hoi maskini, unampa hizo staili. Akikuganda na hana cha kukupa shoga yangu, mjini utachina. Sasa ninakufundisha staili za kufanya mapenzi na mwanaume bosi. Umekutana na liPDG libosi, ambaye umekutana na libaba tumbo hilo, gari lake mwenyewe unamwangalia unaona kabisa hii ngoma ya kwenda, hii ngoma sio ya kurudi. So unakutana na mwanaume mbeba makopo, mwanaume sijui yule wa kupiga daladala sijui nini wanaitwaje wale wa kuitaita sijui wa nini, unaenda kumpa hizi staili ambazo nakufundisha. Shoga yangu akikuganda umeumia. Maana hizi staili nakuhakikishia, ukishampa mwanaume ni lazima akugande, ni lazima akung'ang'anie, ni lazima shoga yangu hawe asikii. Hata ukimwambia sikutaki, nimekuchoka, mimi nakutaka, sijui nini, si unajua kuna zile. Kwa hiyo sasa nakufundisha staili ambazo kutana na bosi. Kwanza heshima, kutana na bosi. Ipo heshima ya kukutana na bosi kama yule. Huwezi kukurupuka kama ambapo umekutana na mbeba makopo unavua kurupu kurupu. Ah, usikurupuke kuvua nguo haraka. Unapokuwa ndani na huyo mwanaume wa kibosi atakuona malaya shoga yangu. Utasababisha kupoteza hata bahati. Alipanga labda huyu kwa muonekano wake huyu nimpe 200,000 3 akafanya msingi wa biashara. Atashindwa kusaidia shoga yangu. Wewe umefika tu gesti tayari, wewe huyo huyo ushawasha feni, mara umeshaingia bafuni kukoga ushavua, yani uko haraka haraka, anaona mbona yuko fast hivi mm? Unajua sisi wanawake tunatakiwa kulinga, anatakiwa bosi ndio akusogelee. Hivi vitu afanye huyo mkaka ambaye umeingia naye, hata washa mwenyewe kama ni feni hata vua shati lake mwenyewe, wewe usivue, kaa hivyo hivyo na nguo zako, msikilizie kwanza. Sio unafika tu kurupu, umeshakurupucha yeye, hata hajavua wewe umeshavua, unataka kuonekana maungo yako tayari, mara nimeenda kuoga, mara umejimanua manua, shoga yangu atakuona mapepe, atakuona malaya, atakuona hujatulia, atajua huyu dem nipige kisha nami nifanyeje, nisepe. Sasa shoga yangu, pindi huyo mwanaume akishavua mwenyewe, mwache akuvue shoga yangu. Na atakapo kuvua sio anakuvua tu tayari chupi embu lingalinga, fanya kama utaki. Kachupi umekang'ang'ania. Unajua wanaume wanapenda ujinga sana, mideko pia wanaipenda. Amekuvua kachupi, kachupi unakavuta unakang'ang'ania, Mara umenyanyua kamguu afu unanyonya, unakarudisha tena kamguu mahali pake. Yani hueleweki, unaleta madeko, anakutoa kwenye chuchu kijisidiria chako mwenyewe unakifanya hivi kama utaki. Kachuchu kamechomoka namna hii, nakwambia kamesimama, nataka kunyonya, mara unakakwepesha kamdomo. Yani hebu lete malingo fulani madeko, aone mtoto akishua kitu gani. Yani umsumbue sumbue kidogo, japo usisumbue sana, yani kusumbua huko kuwe kwa mapozi fulani, kusumbua huko kuwe kwa kujifanya kama upo juu, usijishushe kufika tu mara umevua umeshamvua na mwanaume. Jamani, kuna wanawake wana visebusebu jamani na viropa hapo. Unakuta tayari ameshakufungua, amekuvua, sijaonekana na mahaba. Shoga yangu, kwa wanaume mabosi ukiyafanya hayo, anakuona wewe malaya, anakuona wewe umeshindikana, anakuona wewe kahaba, unajiuza shoga yangu. Ila ukiyafanya hayo mambo kwa mwanaume maskini, atakuona bonge la toto, ataona nimepata leo, nimepatikana. Huyu mtoto wa kitanga nini, sio nini. Sasa hayo mambo usiende kuyafanya kwa mwanaume bosi. Wanaume mabosi huwa hawataki mambo mengi. Relax.
Kuwa na amani. Yaani fanya kama akijatokea kitu. Akisha kuvuavua kachupi kako, mara unakataa kataa, mara umetanua kamguu, mara hivi, mara atakushika ile sehemu, mara unajifanya hivi mwenyewe. Yaani unafanya hivi. Sitaki. Labda mfano akutasha kuambia labda jina lake. Naitwa Shabani. Shabani sitaki. Amekushika. Naumia. Pole. Yaani kuna hali fulani hivi situation ambayo ukimpitisha anasema mtoto siwezi kumwacha. Mbona anaonekana kama mtoto fulani hivi ambaye wakishua kama mimi, afa anaonekana mtoto fulani hivi hana njaa nini? Kwa sababu kwa mwanamke mwingine kesha muonyesha dude limesimama, tayari anakuwa na ile shauku ya haraka, anataka kusogelea, linaanza kukunyonya, hujaliambia, linaanza kufanya vile zagazaga yake yote, haujamwambia, yani unakuta anajikuta yeye fundi, upesi aonekane kwamba yeye fundi. Kwa hiyo wewe usiyalete hayo mambo kwa huyo bosi. Sasa baada ya kukatakata kama hivyo nini, mwisho utaenda naye kuoga. Ukienda kuoga huko sasa, ukifanya nani akikuomba kule bafuni usimnyime, mpe, lakini kwa kugoma goma hivyo hivyo, mara kama umebana kapaja hivi, mara umefanyaje, mara umetanua tayari, matokeo yake mara umenyenyua kamguu, mara umefanya hivi, mara umemnyonya kidogo, kakunyonya, mara amekuingizia. Yani fanya vituko vituko vidogo vidogo tu, ambavyo hivyo vituko unajua nikivifanya huyu bosi ataongeza upendo. Lakini vile vile shoga yangu, unapokwenda sasa kuenda pale kitandani kwanza kufanya naye mapenzi, usikurupuke haraka we kupanda kitandani, mara umetafuta taulo lilipo wapi umeandaa, mara japokuwa ni kazi ya mwanamke sometime, lakini hebu jifanye kwamba wewe pale haupo kinjaa, yani hupo kimapenzi, ila unataka ubembelezwe. Jiseksishe, wenyewe wanasema watoto wa siku hizi, jiseksishe. Fika pale mtaanza kuandaana polepole kwa aibu. Hebu lete aibu jamani, kuna wanawake hawana aibu. Unaanza kumvua limekutomolea macho hivi, utazali linamtomolea bibi yake. Nakwambia unamshikashika, unakuta anakuangalia hivi, utazani anataka kufa. He jamani, lete mapozi, linga linga basi, muandaane. Ukishamuandaa sasa, ukimaliza akikuingizia bulia, naumiza. Shabani pole pole basi kidogo dogo. Kumbe muoga huyu, bado hajajua nani, hajajua sana, hajacheza cheza, mbona hivi nini yani. Kwa hiyo unamsababisha, unamvuta karibu, ngoja nitulie tulie naye nimsaidie saidie, anaonekana kumbe we ni mzoefu Concord la wa Concord, ila tu unaleta yale mapozi kwa sababu umekutana na mwanaume ambaye unajua huyu mwanaume anaweza akanisaidia moja mbili tatu, akanitoa katika huu maskini niliokuwa nao. Kwa hiyo ukishafanya naye sasa mapenzi, ukishamaliza polepole, shoga yangu, usifanye mapenzi kwa kukomoa, kusema kwamba eti ngoja nimkomoe ili mradi huyu mwanaume arudi tena siku nyingine. Usifanye mapenzi ya kibangi ukajua kwamba ndo atakupenda. Shoga yangu, anakuchukia mwanaume, anaona we ni malaya, kubuhu, umekubuhu. Kwa hiyo wewe ukishafanya ni mapenzi, ukimaliza akivaa, basi utamfutafuta, usimwache ajifute mwenyewe. Atakuona kama ni mchafu. Utamfutafuta, shamaliza, ikiwezekana mwenda bafuni tena, mnakoga na nini. Lakini vile vile ukitaka mwanaume huyu akupe pesa nyingi, usianze kumueleza shida zako. Una wanawake jamani, hata kama mkutana na bosi ndio ameshajua huyu ni bosi, hata anza mimi nadaiwa kodi, sijui nini, yani shida zako zote nataka azimalize kwa hapo tu mlipokutana. Mwanaume atakukimbia huyu, atajua kahaba nini, anajiuza nini, mbona anaanza kuniambia habari ambazo sizielewi. Mimi mwenyewe ndo nimwangalie, nimfikirie huyu, nimsaidie nini nini, nimwache. Kwa hiyo usiyafanye hayo mambo kabisa. Utakaa kimya, then pale atakapokupa hela. Sasa nachotaka kukwambia, hao mabosi wa hivyo, ukishafanya hizo hatua zote nilizokuambia, akitoa pesa anatoa pesa nyingi. Usianze kuhesabu pale pesa, we humdai yule. Kuna wanawake wengine wanafeli, unapewa hela hapo hapo unaanza kuhesabu. Unahesabu we unamdai yule mwanaume, umemuuzia kitu gani mpaka unahesabu, unahakikisha. Usiende kuhesabu. Akishakupa pesa weka kwenye kipochi chako, nenda zako mpaka nyumbani. Ukifika umetulia, unaanza kuhesabu maokoto kama laki, laki mbili, tatu, tano. Mwingine akipewa pale pale anaanza moja, mbili, tatu. Si unaongeze na hela ya daladala. Tayari anaona kabisa, he, unahesabu na unasema uongezwe hela. Ina maana unafanya kazi gani hapa mjini? Umeniuzia nini? Unamtia wasiwasi, anajua huwa anajiuza huyu. Mbona mimi nimempa tu mwenyewe lakini anahesabu na kisha ananiambia niongeze tu na mamangu anaumwa. Sio sasa hizo pigo usizilete. Bora Hizo pigo ulete kwa mwanaume maskini. Ukileta kwa mwanaume ambaye ni tajiri, ana pesa zake, anakudharau na anakuacha, shoga yangu. Kwa leo tu naomba tu mimi niishie hapo, tuonane kipindi tena kingine. Nifuatilie mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, sweet TikTok, wapi natumia Love DTZ. Bye.